Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena ndugu zangu, na kabla ya kuanza kusoma niseme neno. Mwalimu wetu huwa anakuaga na kauli mbiu hii. Mwalimu wetu Ambwene Mwasongwe anasema hivi: hakuna ubize kwenye kitu ambacho umekipa kipaumbele. Kama umekipa kipaumbele kuangalia vitu havina msingi, kufanya vitu vingine ambavyo havihusiani na Biblia, basi vitakuwa hivyo. Kwa hiyo kama umeipa kipaumbele Biblia na kama moyo wako kweli unatamani, Mungu atakupa hiyo nguvu. Mungu atakusaidia. Kila muda utakaojaribu kusoma Biblia basi utaupata. Utakapoamua kufanya utaupata. Haya basi, leo niko na utangulizi wa kitabu cha Hesabu. Kwa hiyo basi nitaanza kusoma kitabu hiki. Kwenye Biblia ya Kiyahudi kinaitwa Bwana Akanena, kwa sababu Wayahudi majina ya vitabu huwa wanayapa kulingana na neno la kwanza. Na katika kitabu hiki neno linaloanza ni Bwana akanena na Musa. Kwa nini kimeitwa Hesabu? Wakati wanaitafsiri Biblia kutoka Biblia kwenye Kiyahudi na kuileta kwenye Kigiriki, Wagiriki wakakiita arithmoi, kikaitwa arithmetic. Waswahili tunaita hesabu na Waingereza wanakiita numbers. Kwa nini kinaitwa numbers? Kwa sababu ndani ya kitabu kuna sensa mbili, ya mara ya kwanza wakiwa jangwani, nao waliangamia wote waliohesabiwa. Na sensa ya pili ni kizazi cha pili kilichoingia Kanaani, nao ni askari waliohesabiwa, walikuwa wanaume kuanzia miaka 20 kwenda juu, walikuwa karibu 600,000 na kitu, na walifanya wote isipokuwa Joshua na Caleb. Sensa ya pili ilikuwa ni watu 600,000 na walipungua 1800. Ujumbe mkubwa, maisha ya jangwani by Mwalimu. Mwandishi Roho Mtakatifu akimtumia Musa. Kina narratives, masimulizi ya matukio, kina sheria kama mwendelezo wa sheria katika kitabu cha Walawi. Ritual laws, sheria za kiibada. Kitabu kinaeleza namna wana wa Israeli walivyoshindwa kabisa jangwani, kwa sababu hiyo wakaangamia. Kwa nini walishindwa? Rejea Wakorintho wa kwanza sura ya 10. Walifanya dhambi kama tano. Walitamani mabaya, walinung'unika, uasherati, kuabudu sanamu, walimjaribu Mungu. Paulo anatuonya sisi tukiokoka na kumwamini Yesu kupitia dhambi ambazo walifanya Agano la Kale, kuwa haya mambo yaliandikwa kwao ili sisi tujifunze. Jamani, sisi tuliookoka, haya mambo ambayo yameandikwa yaliandikwa kwa ajili yetu sisi tujifunze. Safari ya wana wa Israeli inaanza, ina fezi kubwa tatu. Safari ya wana Israeli ina fezi kubwa tatu. Fezi ya kwanza, kutoka Misri mpaka mlima Sinai, kutoka mlima Sinai kuja Kadesh. Fezi ya tatu, kutoka Kadesh kuja Edom, Moab, upande wa pili wa Jordan. Walipofika Kadesh, matatizo makubwa yakaanza na wakafanya matatizo hali Mungu akiwa katikati yao, kwa sababu walijua upande mmoja wa Mungu, hawakujua upande wa pili. Kuna hatari kubwa Mungu akikaa kati ya watu, watu wanamzoea na kumchukulia kawaida, wanamuona mwenye neema na rehema. Wanasahau kuwa ni hatari sana, matokeo yake ni kuangamia wanavyomchukulia hivyo. Safari ya siku ya 11 Mungu akaona wazunguke, badala ya kuvuka tu Kadesh na kuingia Kanaani, wakazunguka upande wa pili Edom, Moab kwenye milima, na ikawachukua miaka 13,780. Wakavuka, lakini kwa kizazi kingine, na watu walitoka Misri ni Joshua na Caleb. Kwa nini wanakufa jangwani? Ni kwa sababu ya dhambi. Hapa kuna maisha ya kujifunza. Tunapookoka tunaanza safari ya kuelekea Kanaani. Hii safari sio nyepesi, ni ngumu. Kama ilivyokuwa Agano la Kale, hii safari pia ipo Agano Jipya. Yaliyowapata Agano la Kale yanatupata Agano Jipya pia. Yameandikwa kutuonya sisi tunaodhania kujiona tuna Yesu, tumesimama, tusije tukaanguka. Mwalimu anarudi kusema, mnaofikiri mkiokoka mmemaliza kila kitu, hamko sawa. Yesu alimaliza kila kitu, bado mko safarini. Kwenye hii safari tunaweza kuanguka, kurudi nyuma, kutaka kurudi Misri. Mwalimu anaomba Mungu tusiangamie njiani. Hata tukikosea tunapaswa kutubu na kurejea.
Mambo mawili makubwa yenye kitabu kwenye kitabu. Sheria za kiibada ambazo ndani yake kuna maelekezo mengi. Kwa nini Mungu anawaelekeza? Kwa sababu hataki wafe, naye yuko katikati yao, wanahitaji kuishi. Jambo la kwanza, namna wanavyopaswa kukaa naye. Kuna picha ya jinsi ya kukaa nitaiweka. Hema ya kukutania imezungukwa pande zote nne na Walawi ambao familia zao za watoto wa Walawi: Merari, Gershom, Kohathi. Upande wa mashariki katika mlango wa kuingilia wa hema ya kukutania, Mungu amewaweka watu wawili muhimu sana, Musa, Haruni kama makuhani. Hawa ni Walawi wanaosimama kati ya Mungu na watu wasife. Yanayofuata mpangilio wa makabila wanavyotakiwa kuketi. Utachotakiwa kuelewa kuwashiriki mashariki mahali pa kuingilia limewekwa kabila muhimu Yuda ambalo liliendeleza ukoo wa Yesu. Yuda ni sifa, kusifu, na Mungu anapenda kusifu. Kilichotokea kwenye hii sheria, Mungu alikuwa awape message tatu. Kwanza, wajue Mungu yuko katikati yao, lazima waishi kwa makini sana katika kila kitu wanachofanya. Pili, wawe wasafi. Ametoa sheria za usafi, mfano ujenzi wa vyoo, usafi wa mazingira na miili yao. Tatu, Mungu alitaka wajue kuwa ni gharama sana kwa Mungu kukaa katikati yao. Inahitaji a lot of sacrifices. Kuhudumia madhabahu kwa ajili ya sadaka za kuteketeza kuna kuhakikisha hauko kwenye hatari. Kipande cha pili, maelezo au story. Stori zote zimejengwa kwenye dhambi tano walizozifanya jangwani. Humo ndimo walinung'unikia chakula, Mungu akawapa kware wakafa kwa sababu walifanya vibaya. Pia walilalamikia maji, Mungu akawapa maji. Pia ndio walikofanya uasherati na Mungu akawaua watu 23,000. Pia humu ndimo walitamani kurudi Misri, Mungu akawazuia nao wakafa. Pia ndio walinung'unikia na wakaumwa na nyoka na sumu na Mungu akawaokoa. Mungu akaapa kuwa atakizungusha kizazi mpaka kitakufa jangwani chote, akiwemo Musa, naye pia makosa yake yako ndani, watu ndio waliomkosesha. Haruni pia na Miriam walinung'unikia Musa, naye Miriamu akapigwa ukoma, Haruni akafa kwa sababu ya dhambi na makosa yake. Alianza kufa Miriam, baadaye Haruni na mwisho Musa. Akabaki Joshua na Caleb. Joshua na Caleb walishinda dhambi ya kutoamini, waliamini Mungu amewapa nchi, hawahitaji kuogopa. Ukifuatilia hivi vitabu vitano utagundua vina mtiririko mzuri sana. Tumesema safari ya wana wa Israeli ina fezi tatu. Ya kwanza wakiwa kambi Misri, na kinaeleza Mungu alivyowatoa Misri. Wakaja Sinai na kuweka kambi, Mungu akamwelekeza Musa na kupewa sheria. Kitabu cha Hesabu kinaripoti matukio toka sura ya kwanza mpaka ya 10. Kama Israeli wasingekosea basi kitabu hiki kingeishia sura ya 10 tu. Kimeenda sura zaidi kwa sababu ya dhambi ya sura 11 mpaka 36. Pia hizi sura zinaeleza namna walivyoshindwa jangwani. Baada ya sura ya 10, Israeli wanatoka Sinai kuja Kadesh. Safari hii imerekodiwa sura ya 10 mpaka ya 12. Wakiwa Kadesh utaona kambi wakikaa, ndipo alipofika Miriam, alipokufa Mariam. Hapo ndipo Mungu akaona wasivuke kuingia Kanaani, wazunguke. Sura ya 13 mpaka 20, wakirekodiwa pia watu wachache waliokosea na wakaanza kuwa na mashaka na uongozi wa Musa. Pia kuitwa kwa huduma ya ukuhani kwa Haruni na fimbo ya Haruni ikachipuka, lakini Kora na watu wake ardhi ikapasuka wakamezwa na ardhi. Lakini asante Mungu, watoto wake hawakushiriki dhambi ya baba yao. Wakatoka Sinai mpaka Kadesh kuja Moabu, ndiyo safari ya kuzungushwa. Iko sura ya 20 mpaka 21. Walipofika Moabu walikutana na majanga, matukio ya Balaam, sura ya 22 mpaka 36. Baada ya hapo wakiwa Moabu kimezaliwa kizazi kingine ambacho hakikuwepo mlima Sinai wakati Mungu anaelekeza sheria. Ikabidi Mungu arudie upya kuwaelekeza sheria na ikashuka sheria mara ya pili, ndipo wakapata kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kwa sababu ilikuwa ni second generation ya kwanza imefia jangwani.
Na hawa wanatakiwa kuvuka kwenda Kanaani, lakini waliosikia sheria wamefia jangwani, hivyo kizazi kipya kinapewa sheria ya pili. Hiki kitabu cha Kumbukumbu la Torati kilitakiwa kiitwe sheria ya pili, Kiingereza inaitwa vizuri Deuteronomy. Mwisho wa utangulizi. Upangiliaji wa usomaji. Siku ya kwanza sura ya kwanza mpaka ya 10. Siku ya pili sura ya 12 mpaka ya 10, sura ya 11 mpaka ya 12. Siku ya tatu sura ya 13 mpaka ya 19. Siku ya nne sura ya 20 mpaka 21. Siku ya tano sura ya 22 mpaka 36. Meseji kubwa ni kutuonyesha wenzetu walifia jangwani. Jangwa liliwakwaza kwa sababu ya kutoamini kwao. Wakamkasirisha Mungu, naye akaapa kwa nafsi yake hawataingia kamwe rahani mwake. Hata Musa naye hakuingia. Ikabidi Musa asubiri miaka mingi akiwa amekufa. Yesu aliporudi ndipo Musa akaingia nchi ya ahadi. Alipoonekana na Eliya kwenye mlima wa mabadiliko, wakiwa na Yesu wakizungumza habari za kutoka kwake na namna atakavyookoa ulimwengu. Asante Yesu ndiye aliyetuonyesha picha hii, ndiye anayetuingiza mbinguni. Kitabu hiki kina picha ya Yesu. Rejea Yohana sura ya 3 mstari wa 15, kama Musa alivyoinua nyoka jangwani, ndivyo mwana wa Adamu atakavyoinuliwa. Inaelezea jinsi Yesu atakavyotuokoa na nyoka wa sumu katika nyakati na kipindi chetu. Mwalimu anatutakia usomaji mwema. Mungu ambariki mwalimu wetu. Walio tayari kusoma na waseme amen. Jamani, kitabu cha utangulizi wa hesabu kimeishia hapo wapendwa, na takieni usomaji mwema. Naamini utangulizi huu utakusaidia. Kiukweli utangulizi unasaidia kabla ya kuanza kusoma kitabu kuelewa mambo ambayo yamefichika. Okay, nawatakieni kila laheri, Mungu awabariki. Tuonane tena wiki ijayo kwa utangulizi wa kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Mungu awabariki.